Mbunge wa Nyatike Tom Odege na mwakilishi wa kike kaunti ya Migori Fatuma Mohamed wameelekeza kidole cha lawama kwa Wizara ya Madini kwa kufunga baadhi ya migodi katika kaunti hiyo. Wakizungumza katika eneo la Nyatike, wawili hao walieleza kuwa kufungwa kwa maeneo hayo kutasababisha wachimbaji madini wengi kukosa mapato yao ya kila siku. Kwa sasa viongozi hao wamesema wataelekea bungeni ili kujaribu kupata majibu kutoka kwa wizara husika kufuatia kufungwa kwa migodi hiyo. Haya yanajiri baada ya maafisa wa usalama kufanya msako katika migodi kadhaa kaunti ya Migori na kusitisha shughuli katika maeneo ambayo hayana leseni kama ilivyoamrishwa na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alipozuru kaunti ya Migori.
We come from a very dry area, and other parts of Nyatike that are not dry do get overflooded. So we don't have any other source of income, any other source of livelihood. I am requesting the government kindly reconsider and open our gold sites. But again, I'm going to put a motion in parliament to question the minister for mining. What is the logic behind this? Knowing very well the financial situation in the country, and then you close down the livelihood of wananchi without considering how they are going to feed their families.
And if government trying to bring sanity in the mining, if they have not come out reasonably to invest in a manner which can also support the communities, then they should only come to ensure we have safety so that we don't lose our people while they are going to do mining. What we are looking for is that we allow these people to survive. They continue surviving on what they are used to, which is mining. If you stop people from mining today, you'll stop their livelihood. And when you stop their livelihood, they look for alternative, and the alternative is none. It might be a crime.